We, hii Kenya hajawahi pata opposition kama hii. Oh. Hadi serikali imeshindwa kudeal na opposition saa hii. Wameacha tu kwa mikono ya Mungu. Ni kama nini? Ni kama opposition is in government and government is in opposition. Tujui ikoaje?
Vile vile mumesikia vile mambo yalivyo sasa. Hapa nyumbani tumepata kiangazi. Ni kweli ama si kweli? Hata mimi hapo nyumbani mahindi yangu imekauka, na mimi najua imekauka kwa wananchi wengi hapa. Tutakuwa na mpango, na ni kwa sababu ya climate change.
A few moments later.
Pale Eldoret kwao nyumbani alileta fertilizer gushi, fake fertilizer kwa watu yao ya nyumbani. Mahindi yote imekwama, iko 70% crop failure in the whole of the Rift Valley. Sasa ako pale nyumbani analia. Sasa hao watu ya Rift Valley wanamdanganya, oh, rais uko na umaarufu, oh, utarudi.
Rais Mwai Kibaki alipanga mambo ya Vision 2030. 2030 imekaribia. Lazima tuwe na maono ya mbele.
For real, I'm saying get here, aka Johannes.
Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake.
Mtu akitaka kuota aenda aote kwake. Ah, Rigathi Gachagua, hii nani personal bwana. Hii ni personal. Hii hujaambia president poa. Ati tunataka vitendo, hatutaki ndoto, ndoto akaote kwake.
Unatuambia mambo ya 2050 na umebakishia miezi kadhaa tukutume nini? Tukutume nyumbani. Wewe umebakishia tu miezi kadhaa tukutume wewe. Wewe unatuambia mambo ya 50, 2060 venye sijui unataka kutupeleka wapi, unalinganisha sijui wapi Kenya na Vietnam. Kenya na hii uchumi watu wanalia shida hii, unatulinganisha na Vietnam.
Mimi kivyangu naweza samehe Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua baada ya vijana kuuliwa kwa streets aliambia President William Samoei Ruto that the other day we were Kenyans darling. Nini imefanyika sahi? Aliendelea kutetea vijana akiwa kwa hiyo serikali hadi wakati ambapo alikuwa impeached.
Ruto anapanga Vision 2060 na sisi tuko kwa vision na mission 2027 na Ruto must go.
Enyewe mambo ni mwese.
When you make a very publicized speech telling us stories ajabu about 2060 and nobody takes you seriously, unaambiwa oh, ati mzee amka usikojoe kwa kitanda.
My lord. I'm 100% sure every day President William Samoei Ruto is regretting the decision of impeaching Rigathi Gachagua, because when you look at the benefits na ukiangalia the cons, genuinely, by the way, impeaching him inamcost more than anything else.
Mimi nilikuwa nimeamini that Ruto is a political genius. Kwanza venye alitufanya sisi watu wa Azimio, we ilibidi nimesema boss, hata kama sikuwa nakutaka, I respect your political game. Lakini sasa na realize, wait a minute, wewe ulikuwa umebebwa na vitu mbili, hii block ya Mount Kenya na sympathy.
Tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu.
Kila mwezi.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Sasa hawa viongozi, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA.
Wonders shall never end.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA.
Huyu naye hata haogopi laana. Anadanganya mpaka wazee.
Ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao.
Hey.
Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa.
Wewe ni mwongo sana my friend. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo kama William Samoei Ruto.
Kijana kama mimi niliyozaliwa mahali ambapo hapajulikani, mtu ambaye aliuza kuku barabarani akawa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Umeiba mashamba, umeiba, mwizi wewe. Guyeno.
Amri Jeshi anasema the government will pay SHA for village elders and buy them smartphones. Sharpboy ameanza mchezo ya urban. Hii tunaielewa. Nini ili happen kwa zile tablet za machiefs after 6 months? Trust Kasongo at your own risk. Ulikuwa wapi 20 kutoka 2022? Tunajua next year ni general election. Na hii ni mchezo ya urban. So hata wabaie smartphone, walipie SHA, formula na style ni ya Ol Kalou, god damn it!
Nimesikia mahali eti wanataka kubadilisha hii mambo ya kuchagua president itoke kwa raia ipelekwe kwa parliament.
Hakuna, ashindwe.
Parliament ni walkover. Huko ndo tulikula mchele 2024. Our next stop ilikuwa kwa lies. Since it didn't happen this time round, unaona huyo mwenye ata introduce hiyo bill vile hivyo, yeye ndo tutadeal na yeye.
Makofi.
Alafu tuende kwao. Hao waheshimiwa wanatuona kama matako yao. They want now to behave like the royal families, a royal entity in Kenya. Wanasiasa mnatuona mafala. Hamutaunguza hii Kenya tukiangalia, tutawachoma live live.
Hiyo simu mko nayo ina hang.
Imekuwa mzee, pia imechapa. Mnasema tuwatafutie simu mpya, ni sawa? Sasa Bwana Duale, simu mpya, twende tutafutie hawa wangwana, tuwapatie simu mpya.
Wakenya, mfiche mabibi zenu sahi. Vile jeoda wenu analipwa shilingi 100 kwa siku, analipwa 3000 kwa siku. Sasa wamepata pesa ya lodging. Una imagine ati vile Jeoda amepewa 3,000 mwisho wa mwezi, hata atanunua viatu 15, anunue motorbike huko, hata hamtakuwa mnapumua. One time. Una imagine 3,000. Alafu sasa watakuwa wanazunguka kwa mitaa wakiwaambia maneno ni two term. Sasa ni William Ruto, unajua niko na mshahara, hii mshahara yangu inaweza hata walipia SHA nyinyi wote kwa kijiji mzima. Maneno imeharibika, pesa imekuwa devolved, imeingia kwa mtaa. 3,000. Una imagine 3,000. 3,000. Mzee wa kijiji atanunua hadi suti na gumboot.
Unajua saa ingine wananipigia kelele ati mimi naongea Kikuyu nikiwa Nyandarua. Wanataka niongee Kichina, mimi ni Mchina. Nyinyi ni wa China? Nyinyi ni wazungu?
Goodbye.
Ungetweet hiyo speech, heshima kidogo ilikuwa imebaki, ingekusustain.
The president looks completely defeated, and you can tell that they're desperate by the kind of laws they're trying to pass.
Lazima tufanye nini? Tujipange. That is why vision for the country is important. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza nyinyi marafiki, kanisa la marafiki, hapa mbele nimeitisha mkutano, tukuje tuketi chini. Tarehe 12 tunaanza safari.
Guy, anyway.
Ile kitu Rais William amefanya, William Ruto amefanya, si ati kumaanisha Kibaki hakuwa na makosa. Si kumaanisha Uhuru hakuwa na makosa, lakini makosa waliofanya wale ilikuwa ni makosa ya kunya kwa kitanda.
What?
Lakini William Ruto amekunya kwa ndoo ya unga. Kitu ni unga yote imwagwe chini na ndoo ipasuliwe, tusiage unga ingine.